Anayecheka mwisho ndo anacheka sana. Hiki imetokea leo katika uwanja Benjamin Mkapa, klabu ya Simba wakitupiliwa mbali kwenye mashindano ya CAF Champions League na kwenda kutafuta tiketi ya kucheza mashindano ya shirikisho. Tuko na mashabiki wa Simba, inakuwaje mzee?
Poa kama kawaida.
Shwari. Leo mmepoteza mchezo ukiwa nyumbani. Ile kauli kwa Mkapa toki mtu wapi imeenda?
Ni kauli ambayo kweli tunaitumia na kweli huaga toki mtu, ila isipokuwa ni makosa ambayo tumeyafanya, wenzetu wamepata nafasi wametumia. Ila malalamiko yetu sisi, kwa nini Kagere anakaa nje, Bocco mipira Bocco anapigwa mipira, mipira inazurura? Kwa nini kocha anapenda sana kumweka Bocco na kati Kagere striker yupo mzuri?
Katika mchezo wa Botswana John Bocco alifunga goli. Leo mwalimu kamwanzisha kwa sababu anaamini anaweza akafunga tena.
So shida, yani Bocco sisi tunamjua kwanza, Bocco kishakuwa mzee. Ushaelewa? Kana kama kishakuwa mzee, Kagere yuko pale tunamjua. Kagere anapiga sana, Kagere mipira yote ilikuwa inazurura pale. Kagere anaweza kutumbukiza zote mipira yote nyavuni. Unamweka Bocco, Bocco angalia, anaweza kukimbia mipira mingine anakimbilia, haina hata maana, haina mata mantiki. Umeona bana?
Tukisema Manara ameondoka na kauli yake kwa Mkapa toki mtu, tuko sahihi?
Hapana, Manara so kitu. Hii ni Simba. Alafu hii ni taasisi kubwa. Manara mtu gani?
Lakini Mwijaku alisema kwamba akifungwa leo Simba atatembea uchi mpaka, yani uchi wa mnyama. Una nini la kumwambia?
Hiyo ni kauli yake mwenyewe, na kama kauli yake kama litamkia watu basi atatembea uchi wa mnyama, hamna shida.
Mnahisi Simba wapi mlipokosea?
Simba amekosea mbele. Kocha anamuona Bocco mipira inapigwa anazurura. Kwa nini simweke striker Kagere mapema atumbukize vitu nyavuni watu wafurahi? Unajisikiaje sasa kuweka mashabiki wa Simba kama hivi sasa?
Mnarudi katika ligi. Tutegemee kuona kitu gani?
Ategemee mambo mazuri. Nadhani makosa kocha kayaona, michezo itakayokuwa inafuata basi mambo yatakuwa mazuri bila wasiwasi.
Asante sana. Asante sana.